Nabahatika kutana na mwenyekiti ama presida wa klabu cha AFC Leopards, mojawapo wa vilabu kongwe zaidi katika Jamhuri ya Kenya na imekubalika katika ukanda wa Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla. Mwite Daktari Dan Shikanda. Dan Shikanda, karibu sana kwa faida ya habari 254.
Asante sana. Nafurahi pia kukuona. Nakumbuka tumefanya kazi pamoja muda mrefu na nakumbuka vile naweza sema kuzinduliwa vile talanta yako ikichipuka ya utangazaji, vile tulikutafuta tukakupata, na nikiona ukiendelea nasikia vizuri sana because your talent ilikupatia opportunity na unaendelea kuikuza vizuri.
Nashukuru sana manake mmenikuza, mmeniwezesha kupenda mchezo wa mpira wa miguu kwa muda mrefu. Kipindi hiko nashabikia Motcom MOW, lakini nyie ukiwa Gor Mahia, AFC Leopards na kakako marehemu Ezekiel Shikanda, Zama hizo pale Bukhungu.
Yes, ehe. Bukhungu, ehe. Siku hiyo mpira ilikuwa round, naambia watu siku hiyo mpira ilikuwa round na mashabiki walikuwa wanafurahia kuja kuona mpira wetu. Si kama siku hizi mashabiki wanafurahia kwenda kuona EPL, wanawacha mpira yetu. But nadhania pali tumefika sasa kama nchi, kama klabu, nadhania tunaenda pahali na hii kwanza hii function imekuwa leo, naweza sema ni njia nzuri sana ya kusema mpira wetu kuna watu wanaona unaweza fika pahali, na Azam kukuja kukuwa the sponsor wa broadcasting, hiyo itatusaidia sana especially vilabu kubwa kama hizi zetu, sababu tunatafutanga talanta na saa zingine huwezi kuwa kila pahali. Ndio tuko na mascouts almost kila pahali, lakini mnafaa mdhibitishe ya kwamba huyu mchezaji tunamtafuta ni yupi, ndio huyu tunamuona. So vile sasa tuko na Azam TV, nadhania itafungua mpira wetu zaidi na itakuwa nzuri kwa nchi.
Umezungumzia zamani mambo yalikuwa tofauti na ilikuwa ni nadra sana kuonekana kwenye runinga labda kwa kubahatisha, lakini kwa wakati huu ni ulimwengu wa kidijitali, wanasema ni mfumo wa HD, yaani picha angavu na yenye ubora zaidi kwa faida ya mtazamaji na kwa mchezaji mwenyewe. Sasa mwenyewe ana kila sababu ya kujiuza, maanake ni burudani ndio kwa shabiki, lakini mchezaji sasa ana yepi ya kufanya kwa faida ya utambulisho wake?
Kwanza mi nina furaha sana because ukiona TV imekuja, sasa ni jukumu ni kwa mchezaji. Naambia wachezaji wangu kuja ufurahishe mashabiki, uuze kipawa chako because nakumbuka siku zetu tukicheza hatukuwa na fursa kama hii, so wao wana fursa mzuri sana ile. Unacheza Nairobi lakini dunia mzima inakuona, na kama kitu ni nzuri itajiuza tu yenyewe. So hii itakuwa changamoto kwa wachezaji, itakuwa changamoto kwa stakeholders wa mpira, sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba hii talent yetu tunaweza iexpose mpaka wapi, na hii ushirikiano tunaanza na Azam kuanza maybe wiki moja wiki mbili zijazo, nadhania itatupunguzia wengine wetu ile pressure tunayo, because watu wengi udhania hatutengenezi hizi timu zetu. Wakisikia leo umefungwa, wanadhani labda timu haichezi vizuri, timu haifanyi nini. Wakisikia umeshinda na wanadhani kwamba sasa timu iko juu. Itakuwa vizuri sana waanze kuona timu yao ikicheza, na wakiona, nadhani itaingia kwa akili zao, waanze kujiuliza labda mimi nafanyia nini hii club yangu, sababu naona imeenda kwa kiwanja imepeana performance mzuri, labda itagusa mtu. Na hiyo ndio uzuri ya kuwa na labda mfadhili kama wa TV ule anachukua product na anaitupa hewani, anapeperusha hewani, watu wanaona kazi gani Shikanda anafanya FC, kazi gani Kalekwa anafanya Sofapaka, hivyo na hivyo. So tukishafanya, ikishakuwa hivyo, nadhani italeta interest mingi sana kwa mpira yetu.
Tuseme mwenyewe upo hapa, lakini kubwa zaidi tumeambiwa kuna Simba Day, kuna Yanga Day. Mbona Leopards, Gor Mahia, Shabana tusiwe na mambo kama haya? Maanake kuiga sio dhambi, hatuigi kufa, bali tunaiga kwa ajili ya kunyoosha mambo.
Nadhani pale vilabu zetu ziko, tumekuwa tuna struggle sana na basics.
Yeah, tume struggle sana na basics. Ukiangalia Simba, Yanga, tofauti ile Tanzania na sisi hapa. Hapa uwekezaji hawakuji kutumia mpira in a commercial way, ile wakuja wawekeze watumie kama AFC Leopards ku market products zao, kutuma bidhaa zao zitambulike. Naona tu ni kampuni za betting za kamari ndo zinafanya hivyo. Ukiangalia Tanzania, ukiangalia ule Dewji, ukiangalia Yanga, ile njia wamechukua hivyo ndio wanafanya na lakini nadhania still we have our economy is bigger than Tanzania. Najua population yetu kidogo ni iko chini ya Tanzania, but mimi nasema mpira wetu saa hii vile tena, unakumbuka ile enzi ya SuperSport ilikuwa mpira wetu ilikuwa inaonwa na watu wengi, hata kama inaonyeshwa kwenye runinga, hiyo runinga inasaidia mtu ina create awareness. Mtu ataona mara moja aseme, ai, naweza taka kuwa na hiyo experience, niende kwa kiwanja pia nione hiyo experience kwa kiwanja. So vile sasa tumefanya tumepata mdhamini ule anakuja kuonesha vijana wetu wakicheza, nina hakika tutafungua nyadhifa mingi zile za watu watafuata matimu zao sana. Kwa mfano, nina furaha wakati kama huu sababu naona nimetoka kwa zile shida nilikuwa nazo. Misimu miwili imeisha, hatukuwa na team strong kama saa hii. Saa hii tuna team strong na nina hakika watu wakiiona kwa TV mara moja mara mbili itawavutia na wataanza kuifuata, na hiyo ndio ilikuwa essence yangu kupigana sana, lazima nitengeneze team. Ndio nilikuwa sijamaliza hiyo marufuku ya FIFA, lakini nilikuwa nasema naweza maliza marufuku ya FIFA nijipate sina team, wacha nitengeneze team alafu sasa tuanze kupigana na hiyo marufuku ya FIFA. So tuna furaha sana na nakwambia Of course tulikubalishwa kusign na nakwambia the more people will attract ndio tutaanza kuwa na vitu kama hizo AFC Day, tutakuwa na kitu kama fan fest ya nini ya mashabiki because ni muhimu wale pale wamefika sasa, wanataka kuita mashabiki wao pamoja wakuje wa introduce wachezaji wapya, waambie nini wanafanya kipya hiyo msimu.
Imefutwa tayari?
So pia sisi nadhani na hii maendeleo tumepata kwa sasa, wakati tutaanza tuta attract watu wengi, na once usha attract watu wengi itakuwa rahisi because the more you attract the more money you make. So unaweza spare some budget ya kukuwa na siku kama hiyo Leopards Day. Lakini before sasa tumekuwa tuna struggle na mishahara tujalipa, timu inafaa kuenda, labda tujajipanga vizuri, but nadhania na hii udhamini mpya hiyo kidogo itatuwia radhi.
Udhamini na umetembeza bakuli kiasi cha haja kwa ajili ya ukosefu wa fedha. Tunaambiwa bado kuna yule ambaye anakuja kumwaga pesa. Kuhusiana na hili inakuwaje sasa ujio wa udhamini sasa?
Nadhani tumecheza msimu uliopita bila udhamini wowote kutokana na shirikisho. Sasa shirikisho imefanya jambo la maana, wametutafutia mdhamini extra, na sisi nadhani sisi kama club ile kitu tutafanya, tutajaribu kutumia hiyo pesa wanatupatia kwa njia mzuri ili tuimarishe timu yetu so that kesho mtu akiona AFC ikicheza anaweza taka not only kukuja kutuona, anaweza taka pia kukuja kusaidia ili tufike kiwango fulani.
Nikushukuru sana chair, mwenyekiti kwa faida ya klabu cha AFC Leopards. Tutapohitaji bila shaka tutakutafuta kwa ajili ya madini zaidi.
Asante, nimeshukuru.
Asante, asante sana mhusika mkuu katika makuzi, na unapozungumzia AFC Leopards ndio timu kongwe zaidi katika mojawapo ya timu kongwe zaidi katika Jamhuri ya Kenya tangu mwaka 1964 ikiasisiwa. Ni Tebonga Boli, Michael Were Mohosia kwa faida ya Habari 254. Mjuze mwenzako kwa ajili ya kuendelea kusubscribe.